Haleluya, mwana wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina langu ni Nabii Gabriel Boniface Koi, na leo ni siku nzuri tena nikikualika na kukaribisha katika madhabahu hii ya Wasaa wa Jicho la Bwana na Yesu aliye nguvu ya muujiza. Leo ziko habari njema kwa ajili ya neno la unabii kwa ajili ya nchi yako, nchi ya Tanzania, nchi ya Tanzania. Mjue rais wako, maana tuko 2024 na sasa tunaenda 2025. Hapo mbele kuna majira yanatakiwa kubadilika, kuna namna ya sera na tamaduni za kitaifa zinatakiwa kubadilika, lakini Bwana amenituma nikujuze tena habari hizi njema juu ya taifa lake, kwamba Mungu amekusudia nini na Mungu anazungumza nini kwa ajili ya taifa lake la Tanzania. Haleluya! Tanzania ni taifa la Bwana. Tanzania ni wana wa Mungu ambaye Mungu bado anawapenda na akiwakusudia upendo mwingi, na ndio maana bado anatutuma tulio manabii katika neno lake ili tupate kufikisha habari njema kama vyombo viteule kwa ajili ya neno la uzima na kwa ajili ya neno la baraka. Haleluya! Leo nitakwenda kushare na wewe kuhusu unabii huu wa nchi ya taifa la Tanzania. Mahali ulipo ninakufahamisha, mahali kokote ulipo duniani, uwe Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, lakini amini ni ujumbe wako, ni neno lako ambalo linakuhusu katika namna ya kiroho na katika namna ya kimwili. Nitatamani kwanza kusoma andiko kidogo, alafu kisha tutasogea mbele kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini kwa ajili ya unabii. Sasa moja kwa moja unabii kuhusu rais ajaye. Haleluya. Naomba nisomee katika maandiko Danieli 4:36 kwamba anasemaje hapo. Karibu.
Danieli 4:36 anasema, wakati huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi.
Anasema haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana. Sikia habari hizi za mfalme Nebukadreza ambaye alifukuzwa kutoka kwenye ufalme wa mwanzo, lakini Biblia inasema kwamba ndiko ufahamu wake tena ukapata kumwijilia. Lakini katika neno ambalo alipata kustajabu, anaona kwamba baada ya nyakati za kwanza, lakini nyakati za pili tena Mungu akatazama vyema, akaona bado iko sababu ya mtu huyu, licha alimfukuza katika miaka 7, lakini bado Mungu anamkusudia tena kwa ajili ya taifa lake. Anamtoa huko nyikani alikokuwa amemtupa katika wanyama wa mwituni, alikula katika wanyama wa mwituni, alitenda mabaya naye akatupwa katika nyika, lakini Mungu akamtazamia tena. Anasema fahamu zake zikarudi. Kwa nini fahamu zake zikarudi? Ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mungu alitaka kumtengeneza na kumwainishia namna anavyotaka kutengeneza taifa lake. Ndio maana anasema akastajabu na akashangaa katika maono yale, maana alipowakaribia madiwani na wale wote waliokuwa katika nafasi za uongozi ndani ya ufalme wake, anasema wote wakamtakabali na kumpokea. Anasema akashangazwa kwa namna ya nguvu na maajabu ya Mungu yalivyopata kutendeka juu yake. Leo ninazungumza kuhusu rais wako, kuhusu rais wetu wa nchi ya Tanzania. Haleluya. Ni kipindi cha mwaka 2024 na tunaenda 2025. Nilipokuwa barazani kwa Mungu, Mungu akanifunulia mambo haya na akasema niyalete kama jinsi alivyopata kunituma. Haleluya. Nilipokuwa barazani pa Mungu, nimeketi nikisemezana naye, Mungu akanifunulia jambo la pekee na mimi akaniamuru nipate kuliona. Lakini nilipopata kulitazama kwa mbali, nikaona bendera za rangi ya kijani, nazo zikawa zimeandikwa jina CCM, CCM. Lakini nikatazama huku nikistajabu, nikamuuliza Bwana, je, jambo hili limekuwaje? Akanambia unatakiwa kuhesabu bendera hizo. Nikaanza kuhesabu bendera ya kwanza na hata ya mwisho, idadi yake nikapata ni jumla ya bendera 65. Katika bendera 65 ndipo nageuka namuuliza Bwana, ananiambia huu ni ushindi ambao utapatikana ndani ya chama hichi katika ile nafasi ya uongozi wa ngazi ya juu ambaye ni rais. Nikatazama zaidi, lakini ndiko akanambia tazama asilimia zilizobaki, zimebaki 26 kwa hii 9. Akanambia hizi zitakwenda kwa ajili ya vyama vingine, lakini sikusita kuuliza, maana nilipouliza Bwana kwa nini, Mungu akanifunulia jambo la pekee sana. Ndipo nikaiona nchi imetamalaki, nchi imezizima, maana nchi imetanda.
Ukimya wa ajabu na wa pekee. Lakini nilipotazama katika huo ukimya, ndipo nikaona wakati wa uchaguzi na zile siku za mwisho wa uchaguzi, nikaona taifa limekaa kimya, lakini mizozo ikiwa mitaani. Na ghafla nikaona mambo mengi kama yakitaka kuinuka, lakini Mungu akanionyesha mashujaa walio wanne. Kwa nini mashujaa wanne? Nikaona rais akiwa katikati ya mfano wa kisiwa, akiwa katikati ya kisiwa. Lakini nilipotazama kile kisiwa, nikaona mfano wa farasi wawili waliobeba gurudumu lake, waliobeba ili gari la nyuma na wamefunga kama cheni. Nikaona na malaika mmoja akiwa katika gari lile, wanaenda kwa kasi, wakafika hadi katikati ya kile kisiwa. Walipofika ndani ya kile kisiwa, ninaona wakachukua sehemu ya vazi wakamwingiza ndani ya lile gari ambalo lilikuwa farasi amelikonekti, yani farasi anakokota, wakambeba na kumwingiza mle ndani. Nikaona vazi linamfunika juu ya lile gari, halafu lile gari linatoka kwa spidi isiyokuwa kawaida. Lakini nikamuuliza Bwana, mambo haya mbona kama sielewi? Bwana akaniambia hivi ndivyo itakavyokuwa, kwa maana mtu huyu atashinda kwa 65%, lakini kuna baadhi ya watu watasimama ndani ya chama hicho hicho cha CCM, nao watataka kuangusha na kupotosha ile kweli ambayo Mungu ameitaka iweze kufanyika. Neno la Mungu likazidi kusema. Alipozidi kunielekeza akanambia, tazama hivi ndivyo itakavyokuwa, lakini nitainua walio mashujaa wangu wanne, nao watasimama naye. Ndani ya hao mashujaa wanne nikaiona ikulu ya Tanzania, lakini mbele ya mlango wa mbele sikupata kuiona. Nikaona mlango wa nyuma. Wakati nikiwa nyuma ya ikulu, nyuma ya ikulu ya Tanzania, ghafla nikaona vyombo vya habari, nikaona vyombo vya habari vinarusha habari mbalimbali, lakini kukiwa na minong'ono mingi sana kuhusu rais kwamba yuko wapi na yuko sehemu gani. Lakini naona anaingia pasina taarifa wala chochote, lakini kupitia wale maaskari wa Mungu au makomando wa Mungu au mashujaa wa Mungu aliyowatuma kwa ajili ya rais huyu ambao walikuwa wanne, baada ya wale wengine kufika mbele wakataka kuipotosha ile haki ya uongozi na neema ya baraka au nafasi yake ya uongozi. Naona akaingia kule ndani, lakini baada ya kuingia ndani ndipo nikaona ghafla vyombo vya habari kila sehemu, mtaani na kila upande, sasa wanaanza kutangaza habari za kushinda kwa habari za kushinda kwake kiti cha urais. Bwana asifiwe. Lakini nikaenda mbali nikamuuliza Mungu, kwa nini mtu huyu na ni kwa nini umemchagua? Akanambia, sikiliza mwanangu, waambie watu hawa habari hizi ili wapate kuzijua, waambie. Akanionyesha mfano wa sehemu ya makazi ya binadamu, lakini ghafla nikaona kama maporomoko ya maji yanapita kando ya nyumba au makazi ya watu. Nilipotazama yale maporomoko yaliyopita kando ya nyumba za watu, yakawa yanamomonyoa ile ardhi na zile nyumba zikawa zinabaki hewani, manake zilikuwa kwenye hatari, ziko kwenye hatari, nusu kupelekwa na mafuriko yale maji. Nikamuuliza Mungu jambo gani? Akanambia hivi, akasema hivi ndivyo nilivyotaka, kwa maana bado ninatazama neno langu juu ya hiyo nchi ya Tanzania. Anasema nimekusudia amani kubwa juu ya taifa la Tanzania, kwa sababu wako watu wangu na wako mashujaa wangu, na kwa sababu hiyo siko tayari kuipoteza amani yangu, na siko tayari kuipoteza amani niliyoiachilia na upendo niliyopata kuachilia kwa ajili ya taifa langu la Tanzania. Nilikozidi kukaa nikatulia, Mungu akanambia, sasa tazama, kwa sababu hiyo ndio maana nimepata kumrudisha, lakini nenda ukawaambie watu, na nenda ukaiambie dunia, na nenda ukawaambie Watanzania, hususan anatazama haki ya Watanzania ili ipate kuwarudia. Haleluya! Anataka amani yake istirike katika nchi ya Tanzania. Lakini ghafla akanifunulia jambo, akanionyesha moja ya kiongozi katika chama fulani atafanya juhudi nyingi sana za kuwadanganya Watanzania, hususan vijana. Ndiko Mungu akanambia, tazama, mtu huyu atawakusanya watu hawa, lakini naye atawadanganya na kuwapotosha katika njia zake, kwa sababu kuna namna ya minong'ono niliyoanza kusikia ikitoka chini, na wao wakimfata na kumtazamia.
Lakini kwa baadaye tena nikaona mfano wa farasi wanaopita, lakini wale vijana wakiwa ndani yao, na ile farasi nakimbia, lakini kiongozi akiwa ni huyu ambaye yeye atatoka katika chama fulani akiwashawishi watu hawa, wamewekwa juu ya lile gari. Lakini ghafla nikaona wanakimbia wakiwa katika spidi kubwa. Mbele nikaona hakuna barabara, lakini mbele kuna maporomoko, halafu anatakiwa kufunga breki. Alipofunga breki, farasi waliokuwa wametangulia wakageuka, ili gari la mwanzo likarudi likageuka kule walikokuwa wanaelekea. Alafu nikaona linapinduka. Nilipotazama ni vijana wakaanza kudondoka mmoja baada ya mwingine kuingia kwenye ile korongo. Lakini bado nikazidi kumuuliza Mungu, ni kwa nini jambo hili? Akasema waonye na uwakanye. Na ndio maana leo nimekuja kwa sauti kama chombo cha Mungu, kama chombo cha Mungu, kama mtumishi wa Mungu, kama nabii wa Mungu, ninaonya nikikwambia habari hizi. Usijaribu kushirikiana wala kushikamana kwa ajili ya mabaya, kwa sababu ndani yake kuna mauti itatokea. Utakapoiona mauti ni mkono wa Mungu anaonya, kwa sababu unapingana na kushindana na Mungu, na sio rais na wala sio hawa wenye vyama vya siasa. Kwa ni kuombe wewe Mtanzania unasikia na kuona habari hii wakati huu, mwambie na mwenzio, mwelekeze na mwenzio, kwa sababu nimetumwa kama nabii na nasema kama nabii. Ni neno la Mungu, usikie na utii na upate kulijua. Mauti itatokea kwako ikiwa utatenda haya, lakini rais huyu atakayeingia atatoka CCM, atashinda 65%, naye si mwingine ni huyu aliyopo leo ndiye ataenda 2025, naye atapata kibali kingine. Haleluya! Ni mpango wa Mungu, anaitaka amani ndani ya taifa la Tanzania. Ana mpango wake anauandaa baada ya huyu rais ajaye, baada ya huyu rais. Haleluya! Ni neno la Mungu ninakukanya na kukuonya mahali popote uliposikia habari hizi njema, kwa sababu Mungu ameelekeza na Mungu amekanya.